You guys huwa mnaambiwa when a lady decides, mwanamke akiamua ku revenge, hata shetani anakaa chini kuwatch. Alafu mnadhani ni jokes. Mnakumbuka in a previous video niliwaambia my ex mwenye alikuwa my boyfriend then alicheat na my best friend. Okay? Yeah, alicheat na my best friend. So this is a story of venye nili revenge. If you're looking for a revenge, kuja hapa. This is for you. This is the worst revenge ever. Na huyu kijana ataishi hata wewe sahau ukifanya hii, hata wewe sahau. So after my ex, my then boyfriend alicheat na my best friend, nilikuja nikaamua siwezi waacha hivyo, siwezi acha hivyo tu, lazima nitalipisha, because niliwaambia later alikuja ku apologize, alafu akaniambia huyo dem ndo alikuja kwake sijui nini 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 nini. Mimi nikamwambia mimi hatuwezi rudiana juu after all umenionyesha madharau, umekaa na huyu msichana. Sasa kijana alikuwa anakaa ananibeg kila time turudiane, but sasa huu boyfriend yangu, my ex, sasa ni my ex, alikuwa na a group ya wanaume. Si unajua hiyo group ya sijui boycott sijui, yeah, hiyo group alikuwa nayo. So kwa hiyo group yake kulikuwa na mwanaume alikuwa ananitaka, alikuwa mtu wa gym, yeah, alikuwa anakaa na alikuwa anakaa poa, alikuwa ananitaka, but juu alikuwa ni rafiki ya my ex singekubali kumdate, but nikajiambia because huyu mwanaume amenionyesha madharau, I will use his friend kulipisha. So huyu kijana alikuwa ananikatia, huyu best yake ananikatia, mimi nakataa. So ikakuja ikafika mahali nikamwambia mimi hatuwezi date. Nikamwambia hatuwezi date, but kitu tutafanya ni maybe tukue tu tunaonjana like, yeah, hatuwezi date juu hakuna venye nita date rafiki ya my ex, na huyo my ex bado haja move on, kuna venye tu ananitafuta, ananishindia kuni text text, yeah. So nikamwambia hii haitaweza, but nikamwambia tunaweza kuwa bado marafiki, tukuwe tunafanya hizo vitu, but hatuta date. Na yeye alikuwa sawa, na mimi nilikuwa naona ako sawa, yule ni mtu unaweza risk na yeye juu hata ukipata mtoto atakaa vizuri juu alikuwa anakaa poa. Sasa tulikuja tukafika mahali huyo ex wangu sasa venye nilikuja nikaanza kukua very close na huyu rafiki yake, huyu best ya huyo ex wangu. Venye nilikuja nikakuwa close, nikaona this is the best time to revenge for this idiot. So huyu kijana nikamuinform ndio asikue hayuko rada. Nikamwambia nataka unisaidie ku revenge to this man, alinicheat na best friend yangu. Akaniambia